Muda mchache uliopita timu ya Yanga kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram umetangaza kuachana na mchezaji wake TK Master Tuisila Kisinda mwenye mikimbio hatari zaidi. Yanga wametangaza kuachana na Tuisila Kisinda dakika chache zilizopita kupitia kurasa zao za Instagram, huku wakiambatanisha na ile posta ambayo wao wameitengeneza iliyoandikwa "Thank you Tuisila Kisinda." Kisha baada ya kuweka hiyo posta wakaandika maneno pale chini wakasema, tunamshukuru Kisinda kwa mchango wake katika kipindi chote alichokuwa nasi na tunamtakia kila laheri katika maisha yake mapya nje ya Young Africans Sports Club. Huku baadhi ya watu wakikomenti wakiandika daima mbele nyuma mwiko, nilijua Mayele kumbe Kisinda. Mwingine akaandika hii thank you iko sawa, kazi iendelee, na wengine wakaandika kwamba wakisema kwamba kazi imeanza. Lakini watu wamekomenti wakisema mengi, wakisema all the best TK Master, wewe ni mwamba, tunakukumbuka ulivyompa tabu yule mzee dash dash. Performance yako na mbio zako, japo msimu huu haukuwa bora sana kwako tofauti na mwanzo. Medali tatu za CAF ni rekodi kubwa sana kwako. Nikwambie tu kwamba Kisinda sasa rasmi ameondoka ndani ya Yanga baada ya Yanga kutangaza kumwaga, huku nyota huyu akiwa alirejea kikosini mwa hapo ndani ya Yanga akiwa ametokea kwenye timu yake ile ya zamani ya RS Berkane. Nikwambie tu kwamba kipindi Kisinda anaingia kulikuwa na video fulani hivi ambayo ilikuwa imepandishwa ikimuonyesha mwenyekiti ama sasa hivi ambaye ni rais wa Yanga Hersi Said, ambaye alikuwa akifanya kama maongezi mafupi akimwambia karibu, lakini Yanga walikuwa wamemsajili Tuisila Kisinda siku chache kabla ya dirisha ama muda mfupi kabla ya dirisha la usajili wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2022 2023 kufungwa rasmi pale tarehe 31, huku Kisinda akiwa ameingia ndani ya Yanga akitokea RS Berkane ya Morocco iliyomsajili kutoka Yanga tena Agosti 13, 2021 pamoja na Clatous Chama ambaye alikuwa ameingia na Simba. Kwa hiyo sasa rasmi Kisinda yeye hatakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wanaunda kikosi cha wananchi katika msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na ligi nyingine mbalimbali. Hivyo nasi hatuna budi ya kusema kwamba kwa heri Kisinda. Tuandikie hapo chini utamkumbuka TK Master Tuisila Kisinda kwa kipi?